Mahali ulipo unatulia, naomba uketi kwenye kiti chako cha muujiza. Praise bariki sana. Praise team wanaposhuka, naomba nikaribishe kwaya yetu nzuri MCCI, karibu.
Kule kwenye mateso makali, huko Mungu alishatutoa. Usigeuke nyuma tena, Mungu aligawanya bali tukavuka salama. Watesi wetu wote wakazama kwenye bahari. Hakutaka sisi tufike Kanaani alikotuahidi Mungu we. Adui wote wakafa kwenye bahari. Usirudi tena Misri, kule kwenye mateso makali, huko Mungu alishatutoa. Usigeuke nyuma tena, Mungu aligawanya bali tukavuka salama. Watesi wetu wote wakazama kwenye bahari. Hakutaka sisi tufike Kanaani alikotuahidi Mungu we. Adui wote wakafa kwenye bahari. Ile ni nchi nzuri yenye kila kitu kizuri, huko kuna maziwa na asali. Niko kwenye baraka zangu, niko kwenye uzima wangu, niko kwenye mema yangu, niko kwenye ushindi wangu.
Usikie sauti za watu wanaomwabudu Mungu mahali hapa. Unatembelewa na neema, unatembelewa na Mungu, unatembelewa na nguvu ya Baba, unatembelewa na nguvu ya Baba, unatembelewa. Anatembea kwenye maisha ya watu mapya. Hadi tunakuamini nyakati zote, hatutaacha kukuamini, hatutaacha kukuamini. Na Mungu aisikie sauti yako kwa ibada ya leo. Rina masaika tepelalia katai. Give your time. Jipatie muda kwenye uwepo wa Baba. Jipatie muda kwenye uwepo wa Baba. Jipatie muda kanisa. Jipatie muda kwenye uwepo wa Baba. Jipatie muda. Rina makotela baba. Sepeta. Yakapala bakababa. Bado pikulia. Apuni hana misikana. Jipe muda kwa Baba. Unapojipa muda kuna watu wanapelekwa mbali hapa. Kuna watu wanapelekwa mbali. Sakatali bako. Sadaka baba.
Nzuri hapo uketi. Asante sana timu nzuri ya kusifu na kuabudu. Wakati unashuka mpe Bwana Yesu makofi mengi sana. Hayo makofi hayatoshi, mpe Yesu makofi mengi tena. Hii kazi nzito, mpe tena Bwana Yesu makofi mengi. Yeah. Hao watoto wa Mungu wamejitoa sana. Ukiona wanaimba hapa, wameingia mazoezi ya muda mrefu. Kuna muda wanakaa mpaka saa 4 usiku wako kwenye mazoezi, saa 4:30. Kuna muda wanatamani uje uambie malizeni mazoezi mwende nyumbani, kwa sababu muda wanakimbia. Lakini wanaandaa ibada. Tuwapigie tena makofi watu hawa. Amen. Mwambie jirani yako nimefurahi sana kukuona. Mwambie vizuri sasa. Unajua kuna mtu hajamsalimia vizuri jirani yako, mwambie nimefurahi sana kukuona. Ukiona anasema nimefurahi alafu amenuna ama kitu, mwambie tena nimefurahi sana kukuona. Kuna watu wamenuna bado. Mwambie tena ya mwisho. Daudi anasema analifurahia na kuna anatoa nyumbani mwa. Sasa wewe ndugu yangu unanuna nyumbani mwa Bwana? Hapana. Kama umekuja na stress unaziacha pale mlangoni, alafu unaingia huko ukiwa na furaha nyumbani mwa Bwana. Jamani, haleluya. Sio unakaa mpaka jirani yako anajua kama unadaiwa Bwana. Yaani sura tu huyo anadaiwa, huyo ana madeni. Kwa hiyo usikae hiyo katika jina la Yesu. Namshukuru Mungu sana kwa neema hii ambayo amenipa kusimama mbele yako leo Jumapili ya kwanza ya mwezi wa pili katika jina la Yesu. Jamani, haleluya. Kwa siku zinakimbia, huu ni mwezi wa pili sasa. Huu ni mwezi wa pili, kwa siku zinakimbia sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kibali ambacho amenipa. Lakini kabla sijakimbia na kuendelea mbele sana, leta salamu za baba yetu, mchungaji wetu, kiongozi pamoja na mama wametuma salamu nyingi sana, wanawasalimu sana katika jina la Yesu. Huu upande ndio kama umeelewa kidogo, nasema hivi, wanawasalimu sana katika jina la Yesu. Yeah. Baba yetu ni kiongozi wa kitaifa, mhubiri wa kimataifa na mwinjilisti msimiko wa kimataifa. Kwa hiyo yupo kwenye majukumu ya kitaifa, lakini kwa neema ya Mungu ikijayo tutakuwa naye nyumbani katika jina la Yesu. Ya, kwa pongezi salamu za baba. Lakini baba ametuma pongezi nyingi sana kwa kuhitimisha leo maombi katika jina la Yesu. Hebu tupigie tena makofi mengi sana. Unajua kuna mtu usishangae hajapiga makofi kwa sababu hajafunga siku 21 hata moja hajagusa. Kwa hiyo usishangae. Pigia hata wenzako makofi tena katika jina la Yesu. Kwa hiyo baba ametuma shukrani nyingi sana za kuwapongeza wana MCCI kushiriki maombi haya. Na leo tutakuwa na sadaka ya kumshukuru Mungu. Sisi kila maombi tunapomaliza huwa tuna utaratibu tunajiwekea kwenye madhabahu kwamba maombi yote ambayo tumeomba, yale ya kanisa na ya kwetu binafsi, huwa tunaambatanisha na sadaka ya shukrani, kumwambia Bwana asante kwa kile ambacho tumekiomba, tunaamini kwamba kimekuwa cha kwetu. Kwa hiyo tutakuwa na sadaka kwa baadaye, kwa sababu kanisa wanatupa utaratibu namna ya kutoa, lakini jiandae kwa ajili ya sadaka katika jina la Yesu. Nishukuru kwa maombi yako, nilitoka kidogo, nilikuwa Lindi kule kwenye huduma. Maombi yako nilibeba sana. Nilikuwa nimekaa karibu na bahari, yaani nimekaa karibu na bahari. Kuna hoteli moja inaitwa Sea View Hotel. Yaani ukiwa unakula bahari ya hivi unaiona hapo. Kwa nilikuwa nakula sehemu za kutukufu zile. Ila changamoto ya bahari, kuna majini sana baharini. Unaelewa? Ni pazuri na kuna majini sana. Kama ulikuwa hujui, bahari ni mlango mkubwa sana wa kuzimu. Ndio naomba karudi na uone. Kwa hiyo bahari ni mlango mkubwa sana wa kuzimu. Wakifikaga majini kwenye bahari wanatamka maneno na pasua na nazi. Inapasukaje usiniulize. Alafu bahari inafunguka wanaingia kuzimu. Kwa hiyo nilikuwa kwenye mlango mmoja wa kuzimu kule Lindi, na walikuja kunitest bila kama saa 8 saa 9. Nikashtuka. Nikasema silogu ugenini katika jina la Yesu. Kwa hiyo nashukuru kwa maombi yenu. Bwana amenitunza sana na niko vizuri katika jina la Yesu. Bila kupoteza muda sasa, hiki kitu nimekuwa naisikia Roho Mtakatifu ananikumbusha hapa. Roho aliniambia tangu ibada ya kwanza, sasa nikajizuia, nimetoka, kuna mtu akanifuata. Niseme tu kuna mtu unatamani kufanya kitu kwa ajili ya Bwana, Yaani kumtolea Bwana. Ndio kitu Mungu aliniambia. Sasa ibada ya kwanza nilijikaza sikusema. Kuna mtu akanifuata. Akaniambia mchungaji, kuna kitu Mungu ameniambia kitu fulani. Nikamwambia sawa, kile kinauzwa 890,000. Kwa hiyo kama uko hapa, kuna kitu Mungu amekuwa anasema na wewe kwa habari ya kutoa. Iwe ni chochote, iwe ni kule kwetu ofisini, iwe ni madhabahuni, iwe ni kule Washington, chochote Mungu amekuambia ufanye hapa kanisani, wewe nione mimi. Kama unaniogopa muone Pastor Filipo, ila sitishi siku hizi katika jina la Yesu. Kwa hiyo unaweza kuniona, hiyo kitu nimesukumwa kusema kuna baraka zako, wala sitosema utaratibu sio karatasi, kuna baraka zako Mungu ameziahidi. Fungua nami sasa kitabu kile cha Warumi ni sura ya 8 mstari wa 37. Nipate msomaji kwa haraka. Warumi 8:37 na Waefeso 6:12. Waefeso 6:12. Kuna dogo kule nyuma, mpeni dogo mike naye. Kamera wanichukua ni dogo naye wewe bwana. Mbona unanichukua mimi tu hapa msomo? Mpeni dogo mike, amejikaza si form 1 huyo. Uko form ngapi dogo? Form 1. Hebu mpigie makofi ile dogo bwana. Mbona watu mna wivu bwana? Kuna watu hata kusimama mbele mnatetemeka. Kuna mtu mwambie njoo mshukuru Mungu. Ataanza kusema sasa unajua ni Mathayo. Si nifungue baadaye ila nitaomba baadaye. Hebu tusome, soma kwa haraka sana Warumi 8:37.
Tasoma. Lakini katika mambo hayo yote sisi ni zaidi ya washindi.
Hebu soma vizuri mdogo wangu. Hiyo usiogope, usiogope. Soma vizuri, rudia tena.
Lakini katika mambo hayo yote sisi ni washindi kupitia kwake yeye aliyetupenda.
Bwana, wewe unasoma Biblia gani hiyo? Au mimi kwangu inanidanganya? Na hiyo sasa eh? Ah. Sawa. Mimi nashangaa mbona vitu kama sivyo. Sasa mbona kama mix bias hivi bwana? Ah, tayari maliza dogo. Ah, mwingine mwenye Biblia yetu bwana. Mimi kwa kisasa siwezi bwana. Katika kupitia yeye bwana. Kumbe kisasa bwana. Mwenye Biblia kama ya kwangu, mpe Elena hapo.
Maandiko yanasema, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
Aha. Hivi ndio vitu sasa, rudia kwa nguvu bwana.
Maandiko yanasema kwamba lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
Asante. Waefeso 6:12, kuna mtu ameona Waefeso 6:12? Waefeso 6:12. Vijana wa kiume mnaniambisha sana. Ah, niko yule kule, mpelekeni niko. Niko kule. Kule nyuma. Kaa vizuri shemasi, kimbizie niko, kimbia. Kimbizie niko pale nyuma na wewe asome. Waefeso 6:12.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Neno la Bwana linasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Rudia tena niko kwa sauti ya kiinjilisti sasa, eh? Maana kushindana kwetu, eh?
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Sawa. Asante sana. Kitabu cha Warumi kinaanza na kuzungumza jambo moja. Mtume Paulo anawaambia ya kwamba lakini katika mambo hayo yote mlionayo mtashinda na zaidi ya kushinda. Hakuna namna Mtume Paulo anaandika, anasema lakini katika mambo hayo yote ya kwamba mtashinda na zaidi ya kushinda. Mtume Paulo anaweka msingi tena, ana connect na ile Waefeso sura ya 6 ule mstari wa 12 ya kwamba lakini kushindana kwetu sisi, hapa Mtume Paulo ana connect dot kidogo ya kwamba tutashinda na zaidi ya kushinda, lakini kabla ya ushindi kupo kushindana kwetu. Nataka nikwambie mpendo ulioko hapa ndani, ni kweli kuna ushindi, lakini Baba ameniambia ya kwamba kuna vita unayo. Huenda kuna vita kwenye biashara, huenda kuna vita kwenye ndoa, huenda una vita kwenye masomo yako, huenda una vita kwenye uzao, huenda una vita kwenye eneo la biashara. Na Baba ameniambia ya kwamba ni kweli
Tunashindana, tuko kwenye dunia yenye vita. Na ni kweli kwenye kila kona ya maisha yetu tumezungukwa na maadui, kuna vita kila kona. Lakini habari njema, Bwana amenituma nikwambie kwamba utashinda na zaidi ya kushinda. Nasema utashinda na zaidi ya kushinda. Sijasikia amina za washindi hapo ndani. Nasema utashinda na zaidi ya kushinda. Haijalishi wamejikusanya kiasi gani, wamepanga mabaya kiasi gani, habari njema ni kwamba unashinda, unashinda, unashinda katika jina la Bwana. Nasema tena, amina, mshindi wa Kristo. Jamani, haleluya.
Sema amina. Wewe sikiliza vizuri. Paulo anasema hivi, tutashinda na zaidi nini? Lakini mtume Paulo anaweka msingi, anasema kwamba japokuwa tunaenenda kwa jinsi ya mwili, lakini kushindana kwetu si katika jinsi ya mwili, bali ni roho. Nisikize vizuri hapo. Unaweza kuwa unavaa nguo unatembea, ni kweli upo katika jinsi ya mwili, lakini vita vyetu sisi havipo katika jinsi ya mwili. Vita yote ambayo unaiona asili yake ni roho. Pale kazini kwako ukiona una vita kazini kwako, wafanyakazi wenzako wanakuinulia vita, ile vita haijaanzia mwilini, imeanzia roho. And that's why Mtume Paulo anasema kushindana kwetu sisi katika damu na nyama. Ukipigana mwilini utajichelewesha, kwa sababu asili ya hiyo vita chanzo chake ni roho. Kwa ili uweze kushinda, lazima ujue kanuni ya kutembea roho, uishughulikie kwanza roho. Ndio maana anasema hivi, japokuwa tunaenenda katika jinsi ya mwili, lakini vita vyetu hatufanyi mwilini. Nisikize vizuri hapo. Chochote ambacho unakiona unapitia kwenye macho ya nyama, kimeanzia kwanza roho. Darasani unasoma vitu vieleo, una vita kwenye masomo, una vita kwenye ndoa. Usigombane na mume wako. Vita ile ambayo unaiona kwenye ndoa yako haijaanzia hapo unapoona, imeanzia kwanza rohoni. Eti mwanaume ana shida, mwanaume hana shida, ila kuna namna rohoni kumetibuliwa. Kwa sababu rohoni kumetibuliwa, yule mwanaume lazima atibuke tu. Kwa ili uweze kushinda hiyo vita, lazima uingie rohoni sana. Kama unaandika andiko, andika vita vya kiroho, vita vya kiroho, andika vita vya kiroho, andika vita vya kiroho. Kwa hiyo tuko kwenye dunia ambayo tumezungukwa na maadui. Kwa swala la vita kwetu ni jambo la kawaida. Dunia kwetu ni uwanja wa vita. Kila unapolala na kuamka asubuhi, ujue kwamba uko kwenye uwanja wa vita. Na kwa sababu kama uko kwenye uwanja wa vita, lazima ujue kanuni za kushinda vita. Lazima uwe mpambanaji. Usipojua kanuni za vita kwenye hii dunia utateseka sana, utaonewa sana, kwa sababu hujui kanuni. Na kanisa la sasa hivi limekuwa lonyolonyo, limekuwa laini laini sana. Linajua kwamba kuokoka ni tambarare, ni mserereko. Unajua kuna nyimbo za ajabu sana, eti kwa Yesu tambarare, tambarare kwa Yesu tambarare, tambarare baba. Kwa Yesu hakunaga utambarare. Kwa Yesu kila siku ni vita, kila siku ni vita kwa Yesu. Jambo gani kama umeokoka ujue tu kila siku ni vita. Na kwa nini ni vita? Kuna vita zingine Mungu huwa anaziruhusu kwenye maisha yetu kwa lengo la kutujenga na kutuimarisha kiroho. Sio kwamba ndo analeta, huwa anaziruhusu kwa lengo la kutujenga na kutuimarisha kiroho. Kwa sababu mwanafunzi ili avuke na kwenda level nyingine lazima akutane na mtihani. Yaani mtu kutoka advance kwenda chuo kikuu lazima kuna mtihani kwanza alifanya. Japokuwa ulikuwa ngumu, lakini ilikuwa inampasa ufanye. Anapofaulu mtihani ndo anaenda viwango vingine. So Mungu ili akupeleke viwango vingine vya imani, lazima kuna vita aziruhusu kwenye maisha yako. Unaposhinda hizo vita, Mungu anakupeleka level nyingine tena ya imani. Si kila mtu anaweza kumjenga mtu mwingine. Narudia tena, si kila mtu anaweza kumjenga mtu mwingine. Huwezi kumjenga mtu kwenye vita ambayo wewe hujawahi kuipitia. Hauwezi kuzungumza chochote kwenye vita ambayo wewe hujawahi kuipitia. Mamangu alikuwa anapitia changamoto ya uzao. Nasemaga mara nyingi sana. Mimi mtoto wa kwanza kwetu. So mamangu alihangaika sana kupata mtoto. So mimi nilipatikana kwenye maombi. Mimi ni muujiza. Baada ya kuzunguka sana, akaambiwa na shangazi yangu anaitwa Lea kidogo pale. Akaambia sehemu fulani kuna mama fulani anafanya maombi, akaenda akaombewa. Akaambiwa kwenye tumbo lako mama utapata mimba. Ukisikia kwa shule nasikia kwenye tumbo lako utapata mimba na utazaa mtoto wa kiume kama Yesu vile. Utazaa mtoto wa kiume. Alafu huyo mtoto wa kiume atakuwa mtumishi wa madhabahu. Unajua vitu vingine la. Yaani vitu vinakuja na flow yani. Sio na kushindana wewe utateseka. Mimi nimetabiriwa mwenzangu. Mimi nimetabiriwa. Kwa hiyo mama yangu alikutana na changamoto.
Mama yangu mimi, yeye ana huduma ya maombezi, maombi na maombezi. She's intercessor. Kwa ana neema ya kuombea sana. Eneo ambalo Mungu amempaka mafuta. Wewe ukienda, sijui umekaa miaka mingapi hujapata mtoto. Mama yangu hahitaji kutumia nguvu nyingi. Anabandika tu mkono hivi, anakuombea kidogo, anakuambia nenda. Baada ya mwezi unaanza kutapika tapika. Huyo ni mama yangu, simuinui ila ni Mungu amempa hiyo neema. Yaani hivi anaweka tu mkono hivi, unaenda unapata kawaida sana, kawaida sana. Na hatumiagi nguvu. Kwa sababu ile leo alistruggle sana na yeye akatoka. Kwa kuna aina ya vita Mungu anaweka kwa lengo la kukujenga na kukuimarisha. Ili anapokuja mwingine mwenye vita ya aina hiyo, uwe na uwezo wa kumwambia chochote, ukamshauri akavuka. Kwa hiyo ndio maana vita haikimbiliki. Sasa nataka nikupe vitu vichache hapa kwa haraka. Utajuaje kuwa unapitia vita ya kiroho? Nizungumze vitu vichache hapa. Utajuaje kuwa unapitia vita ya kiroho? Dalili ya kwanza kabisa ni kupoteza kabisa hamu ya kuomba, hamu ya ibada na hamu ya kusoma neno la Mungu. Dalili ya kwanza, utajuaje kwamba unapitia vita ya kiroho? Dalili ya kwanza ni unapoteza kabisa ile hamu ya kuomba, ile hamu ya kusoma neno na ile hamu ya ibada. Ukiona ndani yako kuna kiu imeondoka,
Hapo nyuma kuna namna ulikuwa unaweza kuomba kwa muda mrefu. Kuna watu mlikuwa mnasikia raha, yaani kuingia kwenye maombi ulikuwa unasikia raha, yaani shauku ni kale kamchecheto kandani ambapo kalikuwa ndani yako. Ukifika muda wa maombi unasikia kwenda kuomba. Wenzako wanakuambia saa 4 mpaka saa 5 tunaenda pale, wewe ulikuwa mapema umeshafika tayari, kwa maana ndani yako kulikuwa kuna moto unawaka. Lakini sasa hivi cha ajabu ni kwamba hamu ya maombi imeondoka kabisa ndani yako. Hata dakika 15 ni kazi kuomba, hizo 5 zenyewe kutoboa ni kazi. Ukiona njaa imeondoka ya kuomba ndani yako, ukiona ile njaa ya kusoma neno hakuna. Hapo mwanzo ulikuwa unaweza kusoma wiki, unaweza kumaliza kitabu kimoja, unaweza kumaliza Mathayo ndani ya wiki moja, ulikuwa unaweza kabisa. Lakini sasa hivi unafungua Biblia Jumapili mpaka Jumapili, ukiona hiyo njaa imeondoka ndani yako ya kusoma neno, uko kwenye hatari, uko kwenye hatari. Ukiona umepoteza shauku ya ibada, ujue uko kwenye hatari kubwa sana. Na ndipo na washangaa watu ibada za katikati ya mtoaji, si kwamba amebanwa na majukumu, si kwamba amebanwa na kazi. Yaani kuna mwingine muda wa ibada eti anaangalia mpira, muda wa ibada. Eti kuna mwingine ndo anaenda kuangalia tamthilia, muda wa ibada, ndo anasema muda wa kulala. Si kwamba amebanwa na vipindi, wala sio kwamba kazi zimembana, wala si kwamba biashara wateja ni wengi. Yaani ameamua tu. Ukimuuliza mbona hujaenda kwenye ibada, anasema nilikuwa sijisikii kwenda kwenye ibada. Nataka nikwambie, ukiona hiyo dalili ndani yako, upo kwenye hatari, upo kwenye hatari. Mwingine ameenda mbali kabisa, hata ibada Jumapili kuja ni kazi, ana kazi ya kuulizia tu, eti leo msomi amerusha ibada. Nataka nijue kama anarusha ibada msomi, na nisiende ibada ya tatu na niangalie online. Ukiona umefika hizo level, uko kwenye hatari kubwa sana. Na maana miongoni mwa kiashiria ya kwamba ulimwengu wa roho uko salama, unaona unakuwa na shauku ya kusoma neno, unakuwa na shauku ya ibada, unakuwa na shauku ya maombi. Ukiona shauku ya maombi imeondoka, shauku ya neno imeondoka, ya ibada imeondoka, nataka mpendwa nikwambie kweli ya kwamba upo kwenye hatari, upo kwenye hatari. Lakini leo nakuombea Baba kuchomoe, Baba kuchomoe kwenye hiyo vita kiroho katika jina la Baba. Nasema ninakuombea Baba kuchomoe katika jina la Yesu Kristo. Jamani, haleluya.
Kuna watu mnapitia hiyo hali. Yaani njaa ya ibada imeondoka. Yaani ibadani Jumatano si kwamba upande wa vipindi vya chuoni. Yaani kuna mtu anaangalia tamthilia muda wa ibada ya Jumatano. Yaani hana hamu kabisa, yaani asikii chochote ndani. Hana muda wa kusoma neno, yaani hana. Ukiona hiyo njaa imeondoka ndani yako ujue upo kwenye vita kali sana kiroho. Na kanuni ya shetani, kwa sababu vita inaanzia rohoni, anakupiga kwanza rohoni. Kwa sababu vitu hivi vitatu, neno, maombi, ibada, vinamjenga mtu wa ndani, vinamuimarisha mtu wa ndani. Wewe kama huwezi kusoma neno wiki nzima, hata andiko moja hujalifungua wiki nzima, na una amani zote, una furaha wiki nzima, hujafungua hata Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa. Hujaifungua. Ukiona hivyo kwenye hatari kubwa sana. Haujapata ibada Jumatatu mpaka Jumapili and you're comfortable. Si kwamba umebana na majukumu. Hapa yeye upo tu. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu nasikia kwa shuhuda, my brother Amos Kamkuru. Mungu sasa amemuinua sana, afanya kazi na mashirika ya kimataifa. Brother Amos Kamkuru, ushuhuda ni mzuri, huwa anataja jina lake. Brother Amos Kamkuru alipataka kazi. Aliajiriwa benki moja tu, NMB nakumbuka. Sasa ile benki ilikuwa inambana sana. Kiasi ambacho watu wa benki wafanya kazi wengi wanaelewa. Yaani kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi umekuwa tight. Umebana majukumu ya kiofisi. So yeye alikuwa na huduma ya praise and worship, lakini alizoea ibada. Sasa alipoona ile kazi inamnyima muda wake wa ibada, yaani ibada ni Jumapili tu, akasema mimi binafsi siwezi. Sio kwamba leo uache kazi, na kuonyesha ile njaa ambayo alikuwa nayo. Aliamua kuacha kazi na kwenda kujiajiri mwenyewe. Namkumbuka Brother Amos Kamkuru. Alianza upya, akasema ni bora nijiajiri mwenyewe, lakini ndani yangu naona nakosa ibada, nakufa kiroho. So kama mtu amefikia hicho kiwango cha kuona kukosa kwake ibada na kufa kiroho, huyu mtu yuko salama. Lakini kuna mtu Jumatatu mpaka Jumapili hamna ibada. Sawa, majukumu yanakubana. Kila siku asubuhi hapa kanisani saa 12 mpaka 12:30 hapa kuna morning glory, maombi yaanza siku pamoja na Bwana tunayo hapa. Hayo leo umesema umebona na nini? Saa 12 mpaka 12:30. Kwa wewe maombi ya asubuhi huji na usikii mzigo wowote. Hamu ya maombi nyumbani tu huna. Kuna watu wana maombi wanaitwa maombi ya neti. Unajua maombi ya kwenye neti? Yaani kuna watu hapo kwenye leo mnaamka na maombi ya kwenye neti. Yaani ni maombi ambayo yaani unaomba ukiwa kwenye neti. Umezunguka wewe, umechoka kwenye neti. Baba wewe ndio unajua. Mimi ni mtumishi wako. Nakupenda sana Yesu. Nasali kwa Pastor Gregory. Yule mchungaji ni wa moto. Baba anajiunganisha na upako wake baba. Wewe jiunganishe kama hujapinduliwa pinduliwa na wachawi. Eti najiunganisha na ule upako. Upako wa Pastor Gregory, wewe lala uone. Wanakubeba vizuri na wanalima vizuri sana. Wewe jiunganishe test leo. Kaombe ya neti ya. Baba anajichonge. Kwenye yale maombi ya Pastor Gregory anayoomba. Wewe jichonge. Kuna watu hamu ya maombi imeondoka. Lakini mwanzo ulikuwa na uwezo wa kuomba lisali moja mwenyewe. Yaani bila kusukumwa na mtu yoyote, ulikuwa na uwezo wa lisali moja unaomba. Masaa mawili unaomba. Sasa hivi dakika 5 ni nyingi. Yaani 5 ni nyingi. Yaani 5 ni nyingi. Hamu imeondoka kabisa. Lakini dalili nyingine ya pili ambayo inayofanana ya kwanza ni unapoteza kabisa connection ya rohoni wakati wa maombi na ibada. Unapoteza kabisa connection ya rohoni wakati wa ibada na maombi. Unapoteza connection. Kiswahili ni muungamaniko, sio kama niko sawa sawa kwa Kiswahili. Mamangu sina niko sawa. Na unapoteza muunganiko. Mimi nilipataga nia ya Kiswahili, kwa ndio maana nauliza maneno mengi. Kwa hiyo unapoteza muunganiko wa kiroho wakati wa ibada. Ndio pale ambapo kuna mtu yuko kwenye ibada, ibada inaisha. Yaani wenzako wamejaa Roho Mtakatifu wananena. Pastor Philip yuko pale chokota. Anashusha kwa sababu Pastor Philip ameshusha moto. Yaani ameshusha moto, mzee wa moto amepasuka, amepasuka. Kuna mtu kwanza kuonyesha. Alafu ifeni izunguke vizuri. Ile feni ya wachungaji iko taratibu ile. Yaani kuna mtu moto umeshuka. Yaani kwa kwanza anakodoa macho, anaangalia wenzake. Sasa mbona analia nini huyu? Kuna mtu mwenzake analia machozi anamtoka anamshangaa. Kwa sababu wewe uko kwenye vita kali ya kiroho kiasi ambacho unakosa mpaka muunganiko wa ibada. Ndio kuna mtu anasema ibada ilikuwa kame, ngoja kwanza. Ilikuwa kama mbona kuna watu walikuwa wamejaa Roho Mtakatifu. Kuna watu mbona walikuwa wananena, wewe vipi mwenzetu? Eti ibada ilikuwa kavu leo. Alafu wale WCS wale watoto wale wana michanganyo sana. Wanaonekana. Ndio maana wingu lilikuwa limepoa leo. Yaani kuna watu mpaka wanapima vioo vya watoto wa watu. Alafu yule mmoja alikuwa anaimbisha kama nilimuonaga amebananishwa mama yule. Kumbe yeye ameshakufa kiroho na kazi ya kuwasingizia wenzake. Unajua ibada ilikuwa nzito. Sio ilikuwa wewe ndio ulikuwa mzito kwenye ibada. Umepoteza connection. Si mbona tumejaa roho tunanena, mbona peke yako? Unajua kuna mahali una vita kali. Na adui anachokifanya anakudisconnect na chanzo cha nguvu yako. Ndio maana kwenye ibada unaona kuna ukame. Wengine kwenye maombi ni wakame hata ukiwa nyumbani. Yaani kuna muda mtu anaomba, anasikia simu inaita. Anapokea. Hello. Nipo kwenye maombi. Robo robo robo. Nipo kwenye maombi afu anaweka. Wewe roho gani wewe? Unawezaje kuwa kwenye maombi unapokea simu?
Afu naye wewe anatuma message sasa hivi katika jina la Yesu. Wewe kabisa uko rohoni, uko salama. Yaani message inaingia muda wangu unaifungua. Unapokea na simu muda wangu, sio mimi. Waulize wadogo zangu. Mmoja alikutana nacho hata leo. Yeye alikutana nacho. Niko kwa kwenye prayer nyumbani pale, nimeomba sala kwanza. Jana kama sikosei ilikuwa ni saa 10. Nimeomba mpaka saa 2, dogo naona bado stoki. Nimeomba kama saa 4 ile siku. So chakula kiko tayari. Na sisi sio kama nyinyi, sisi ni gombania goli kipindi hicho. Babangu mimi alisema hakuna mtoto kujipakulia chakula mwenyewe. Kwa sisi tulikuwa tunakula wote kwenye sinia. Anasema hivi ili nione tabia zenu. Tabia wapi mzee bwana? Sababu wazee wana hekima na tabia. Kuna wengine mnapokuwa matonge makubwa. Kwa hiyo lazima nikuone mapema hapa hapa, usio kaenda kutia aibu. Kumbe hamna chochote, wazee wana hekima. Tunagombania goli hizo. So dogo akawa eti ametumwa akaniite. Ameingia mara kwanza, kaka chakula mimi nimezama niko mbingu yani. Kaka chakula tatu. Mara ya kwanza nikamstaki. Mara pili chakula tatu. Ya tatu anafungua tu mlango anasema kaka, nikampiga kofi. Tangu siku ile anasema kaka Eze akiwa naomba usifungue hata mlango. Mimi nimeingia kwenye maombi nimezama. Unakuja kuniambia ubwabwa. Ubwabwa nini? Mimi ubwabwa nimezama roho. Eti ubwabwa. Ubwabwa. Sasa kuna mtu yuko kwenye maombi anaangalia na simu. Robo bo shante bobo. Shante bobo. Shante bobo. Shante bobo. Shante bobo. Unanena kabisa. Alafu unaye sasa ya ministeri bwana. Shante bobo. Kuna ibada divine counter shante bobo. Yaani kabisa una ujasiri wa kufungua na status. Unasema unaenda kwa lugha. Ukianza maombi dakika 5 nyingi kwanza haziendi. Ukishaona dakika haziendi kwenye maombi, kuna mtu dakika 5 tayari anaangalia saa. Rebo bobo, shanteli rebo, shanteli rebo, shanteli rebo, shanteli rebo. Dakika moja yeye anasema hii saa inasema uongo, anaenda na kwenye simu, shanteli rebo. Anaangalia nao anasema yeye, saa sio kwamba haiendi, wewe ndio uendi. Yaani siku hizi muda ukimbia. Muda unakwambia ukimbia nani? Ukimbia saa wewe wapi muda kwanza? Wasukuma tena. Sema mimi na watoto wa Yesu. Ukiona una ukame kwenye maombi, una tabu zako. Mtu ambaye yuko rohoni, yuko salama, akiingia kwenye prayer tayari anakuwa connected. Yaani hahitaji nyimbo za kuabudishwa wala nini, yaani akiingia tu wamenena tayari anakuwa connected. Tayari mimi sasa hivi ofisini kuna mtulinga ule redio mtulinga niliweka pale Filipo, ule mtulinga. Ukija ofisini unakuta nimeweka nyimbo yangu ya kuabudu pale. Mtumishi mmoja Mungu akaingia akasema ni pastor, nimeingia tu ofisini nasikia uwepo wa Bwana. Nasikia uwepo wa Bwana. Nikaanza kunena na jamaa akasema rima mama kasi. Nikasema huyu jamaa amemuelewa huyu. Yaani ameingia tu anasema nasikia uwepo wa Bwana. Nasikia yaani hao watu wako connected. Kuna mtu mwingine hata kuabudiwa wanaabudu mtoto wa watu, anaabudu masawa paja wetu hapa Queen anaimba wa kuabudiwa. Anakuwa mtoto wa nani? Anaimba sauti gani ya kwanza ya tatu? Yaani ukishaona hiyo ujue uko kwenye hatari kubwa sana. Uko kwenye vita ambayo sio ya kawaida. Na Bwana akitokea jambo mguso basi na sisi tuweke kule si mama sidani. Unajua bwana tunapata tabu kule. Bwana aguse bwana. Yeye nimelala pale ofisini yani mateso. Kuna joto katika jina la Yesu. Hiyo sio kama ni pointi ya tatu. Pointi ya tatu andika sasa. Maana pointi ya tatu imekuwa AC sasa. Joto ni kali sana. Pointi ya tatu andika. Unapoteza hamu ya kufanya mambo yako ya msingi. Unakosa hamu au unapoteza hamu ya kufanya mambo yako ya msingi. Ukiona unapoteza hamu ya kufanya mambo yako ya msingi, kama wewe ni mwanafunzi, ukiona unapoteza hamu ya kuomba, yaani hamu ya mpaka ya kuomba tena, hamu ya kusoma. Ukiona ni mwanafunzi unapoteza ile hamu ya kusoma kwenye maisha yako, ujue Yesu tunakushukuru. Tunakushukuru kwa makofi yetu Bwana. Ongeza tena makofi ya shukrani kwa Bwana Yesu. Ongeza tena na tena na tena na tena kwa Bwana. Saidia kumsalimia jirani yako sasa. Salimia jirani yako, salimia vizuri. Salimia jirani yako vizuri afu uketi. Asante sana timu nzuri ya kusifu na kuabudu. Wakati unashuka mpe Bwana Yesu makofi mengi sana. Hayo makofi hayatoshi, mpe Yesu makofi mengi tena. Hii kazi nzito, mpe tena Bwana Yesu makofi mengi. Yeah. Hao watoto wa Mungu wamejitoa sana.
Ukiona wanaimba hapa, wameingia mazoezi ya muda mrefu. Kuna muda wanakaa mpaka saa 4 usiku wako kwenye mazoezi, saa 4:30. Kuna muda wanatamani uje uambie malizeni mazoezi mwende nyumbani, kwa sababu muda wanakimbia. Lakini wanaandaa ibada. Tuwapigie tena makofi watu hawa. Amen. Mwambie jirani yako nimefurahi sana kukuona. Mwambie vizuri sasa. Unajua kuna mtu hajamsalimia vizuri jirani yako, mwambie nimefurahi sana kukuona. Ukiona anasema nimefurahi alafu amenuna ama kitu, mwambie tena nimefurahi sana kukuona. Kuna watu wamenuna bado. Mwambie tena ya mwisho. Daudi anasema ananifurahia kwa sababu anatoa nyumbani mwa. Sasa wewe ndugu yangu unanuna nyumbani mwa Bwana? Hapana. Kama umekuja na stress unaziacha pale mlangoni, alafu unaingia huko ukiwa na furaha nyumbani mwa Bwana. Jamani, haleluya. Sio na kama jirani yako anajua kama unadaiwa Bwana. Yaani sura huyo anadaiwa, huyo ana madeni. Kwa hiyo usikae hivyo katika jina la Yesu. Namshukuru Mungu sana kwa neema hii ambayo amenipa kusimama mbele yako leo Jumapili ya kwanza ya mwezi wa pili katika jina la Yesu. Jamani, haleluya. Kwa siku zinakimbia, huu ni mwezi wa pili sasa. Huu ni mwezi wa pili, kwa siku zinakimbia sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kibali ambacho amenipa. Lakini kabla sijakimbia na kuendelea mbele sana, leta salamu za baba yetu, mchungaji wetu, kiongozi pamoja na mama wametuma salamu nyingi sana. Wanawasalimu sana katika jina la Yesu. Huu upande ndio kama umeelewa kidogo, nasema hivi, wanawasalimu sana katika jina la Yesu. Yeah. Baba yetu ni kiongozi wa kitaifa, mhubiri wa kimataifa na mwinjilisti msimiko wa kimataifa. Kwa hiyo yupo kwenye majukumu ya kitaifa, lakini kwa neema ya Mungu ikijayo tutakuwa naye nyumbani katika jina la Yesu. Ya, kwa pongezi salamu za baba. Lakini baba ametuma pongezi nyingi sana kwa kuhitimisha leo maombi katika jina la Yesu. Hebu tupigie tena makofi mengi sana. Unajua kuna mtu usishangae hajapiga makofi kwa sababu hajafunga siku 21 hata moja hajagusa. Kwa hiyo usishangae. Pigia hata wenzako makofi tena katika jina la Yesu. Kwa hiyo baba ametuma shukrani nyingi sana za kuwapongeza wana MCCI kushiriki maombi haya. Na leo tutakuwa na sadaka ya kumshukuru Mungu. Sisi kila maombi tunapomaliza huwa tuna utaratibu tunajiwekea kwenye madhabahu kwamba maombi yote ambayo tumeomba, yale ya kanisa na ya kwetu binafsi, huwa tunaambatanisha na sadaka ya shukrani, kumwambia Bwana asante kwa kile ambacho tumekiomba, tunaamini kwamba kimekuwa cha kwetu. Kwa hiyo tutakuwa na sadaka kwa baadaye, kwa sababu kanisa wanatupa utaratibu namna ya kutoa, lakini jiandae kwa ajili ya sadaka katika jina la Yesu. Nishukuru kwa maombi yako, nilitoka kidogo, nilikuwa Lindi kule kwenye huduma. Maombi yako nilibeba sana. Nilikuwa nimekaa karibu na bahari, yaani nimekaa karibu na bahari. Kuna hoteli moja inaitwa Sea View Hotel. Yaani ukiwa unakula bahari ya hivi unaiona hapo. Kwa nilikuwa nakula sehemu za kutukufu zile. Ila changamoto ya bahari, kuna majini sana baharini. Unaelewa? Ni pazuri na kuna majini sana. Kama ulikuwa hujui, bahari ni mlango mkubwa sana wa kuzimu. Ndio naomba karudi na uone. Kwa hiyo bahari ni mlango mkubwa sana wa kuzimu. Wakifikaga majini kwenye bahari wanatamka maneno na pasua na nazi. Inapasukaje usiniulize. Alafu bahari inafunguka wanaingia kuzimu. Kwa hiyo nilikuwa kwenye mlango mmoja wa kuzimu kule Lindi, na walikuja kunitest bila kama saa 8 saa 9. Nikashuka. Nikasema sirogo ugenini katika jina la Yesu. Kwa hiyo nashukuru kwa maombi yenu. Bwana amenitunza sana na niko vizuri katika jina la Yesu. Bila kupoteza muda sasa, hii kitu nimekuwa naisikia Roho Mtakatifu ananikumbusha hapa. Roho aliniambia tangu ibada ya kwanza, sasa nikajizuia, nimetoka, kuna mtu akanifuata. Niseme tu kuna mtu unatamani kufanya kitu kwa ajili ya Bwana, yaani kumtolea Bwana. Ndio kitu Mungu aliniambia. Sasa ibada ya kwanza nilijikaza sikusema. Kuna mtu akanifuata. Akaniambia mchungaji, kuna kitu Mungu ameniambia kitu fulani. Nikamwambia sawa, kile kinauzwa 890,000. Kwa hiyo kama uko hapa, kuna kitu Mungu amekuwa anasema na wewe kwa habari ya kutoa. Iwe ni chochote, iwe ni kule kwetu ofisini, iwe ni madhabahuni, iwe ni kule Washington, chochote Mungu amekuambia ufanye hapa kanisani, wewe nione mimi. Kama unaniogopa muone Pastor Filipo, ila sitishi siku hizi katika jina la Yesu. Kwa hiyo unaweza kuniona, hiyo kitu nimesukuma kusema kuna baraka zako, wala sitosema utaratibu sio karatasi, kuna baraka zako.
Mungu amezidi. Fungua nami sasa kitabu kile cha Warumi ni sura ya 8 mstari wa 37. Nipate msomaji kwa haraka. Warumi 8:37 na Waefeso 6:12. Waefeso 6:12. Kuna dogo kule nyuma, mpeni dogo mic naye. Kamera wanachukua ni dogo naye wewe bwana. Mbona unanichukua mimi tu hapa msomo? Mpeni dogo mic, amejikaza si form 1. Uko form ngapi dogo? Form 1. Hebu mpigie makofi dogo bwana. Mbona watu mna wivu bwana? Kuna watu hata kusimama mbele mmetetemeka. Kuna mtu mwambie njoo mshukuru Mungu. Ataanza kusema sasa unajua ni Mathayo. Si nifungue baadaye ila nitaomba baadaye. Hebu tusome, soma kwa haraka sana Warumi 8:37.
Nasoma, lakini katika mambo hayo yote sisi ni zaidi ya washindi.
Hebu soma vizuri mdogo wangu. Hiyo usiogope, usiogope. Soma vizuri, rudia tena.
Lakini katika mambo hayo yote sisi ni washindi kupitia kwake yeye aliyetupenda.
Bwana, wewe unasoma Biblia gani hiyo? Au mimi kwangu inanidanganya? Na hiyo sasa eh? Ah. Sawa. Mimi nashangaa kuna vitu kama sisi. Sasa mbona kama mix by yasi vitu bwana. Ah, tayari maliza dogo. Ah, mwingine mwenye Biblia yetu bwana. Mimi kwa kisasa siwezi bwana. Katika kupitia yetu kupitia yetu bwana. Kumbe kisasa bwana. Mwenye Biblia kama ya kwangu, mpe Elena hapo.
Maandiko yanasema, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
Aha. Hivi ndio vitu sasa, rudia kwa nguvu bwana.
Maandiko yanasema kwamba lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
Asante. Waefeso 6:12, kuna mtu ameona Waefeso 6:12? Waefeso 6:12. Vijana wa kiume mnaniambisha sana. Ah, niko yule kule, mpelekeni niko. Niko kule nyuma. Kaa vizuri shemasi, kimbizie niko, kimbia. Kimbizie niko pale nyuma na wewe asome. Waefeso 6:12.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Neno la Bwana linasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Rudia tena niko kwa sauti ya kiinjilisti sasa, eh? Maana kushindana kwetu, eh?
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Sawa. Asante sana. Kitabu cha Warumi kinaanza na kuzungumza jambo moja. Mtume Paulo anawaambia ya kwamba lakini katika mambo hayo yote mlionayo mtashinda na zaidi ya kushinda. Hakuna namna Mtume Paulo anaandika, anasema lakini katika mambo hayo yote ya kwamba mtashinda na zaidi ya kushinda. Mtume Paulo anaweka msingi tena, anaconnect na ile Waefeso sura ya 6 ule mstari wa 12 ya kwamba lakini kushindana kwetu sisi, hapa Mtume Paulo ana connect dot kidogo ya kwamba tutashinda na zaidi ya kushinda, lakini kabla ya ushindi kupo kushindana kwetu. Nataka nikwambie mpendo ulioko hapa ndani, ni kweli kuna ushindi, lakini Baba ameniambia ya kwamba kuna vita unayo. Huenda kuna vita kwenye biashara, huenda kuna vita kwenye ndoa, huenda kuna vita kwenye masomo yako, huenda una vita kwenye uzao, huenda una vita kwenye eneo la biashara. Na Baba ameniambia ya kwamba ni kweli vita unayo, lakini habari njema ni kwamba utashinda na zaidi ya kushinda. Nasema habari njema ni kwamba utashinda na zaidi ya kushinda, na maana tuliye naye yeye ni mshindi, alishinda kifo, mauti na kaburi. Ndiye Yesu ambaye tumembeba ndani yetu. Na ndio maana Paulo anasema ya kwamba ni kweli tunashindana, na vita yetu si katika damu na nyama, ni katika juu ya falme za giza, wenye mamlaka na majeshi ya pepo wabaya. Na ni kweli tunashindana, tuko kwenye dunia yenye vita,
Jina la Bwana. Nasema tena mimi na mshindi wa Kristo. Jamani, haleluya.
Sema amen. Wewe sikiza vizuri. Paulo anasema hivi, tutashinda na zaidi nini? Lakini mtume Paulo anaweka msingi, anasema kwamba japokuwa tunaenenda kwa jinsi ya mwili, lakini kushindana kwetu si katika jinsi ya mwili, bali ni roho. Nisikize vizuri hapo. Unaweza kuwa unavaa nguo unatembea, ni kweli upo katika jinsi ya mwili, lakini vita vyetu sisi havipo katika jinsi ya mwili. Vita yote ambayo unaiona asili yake ni roho. Pale kazini kwako ukiona una vita kazini kwako, wafanyakazi wenzako wanakuinulia vita, ile vita haijaanzia mwilini, imeanzia rohoni. And that's why Mtume Paulo anasema kushindana kwetu sisi katika damu na nyama. Ukipigana mwilini utajichelewesha, kwa sababu asili ya hiyo vita chanzo chake ni roho. Kwa ili uweze kushinda, lazima ujue kanuni ya kutembea roho, uishughulikie kwanza roho. Ndio maana anasema hivi, japokuwa tunaenenda katika jinsi ya mwili, lakini vita vyetu hatufanyi mwilini. Nisikize vizuri hapo. Chochote ambacho unakiona unapitia kwenye macho ya nyama, kimeanzia kwanza roho. Darasani unasoma vitu vieleo, una vita kwenye masomo, una vita kwenye ndoa. Usigombane na mume wako. Vita ile ambayo unaiona kwenye ndoa yako haijaanzia hapo unapoona, imeanzia kwanza rohoni. Eti mwanaume ana shida, mwanaume hana shida, ila kuna namna rohoni kumetibuliwa. Kwa sababu rohoni kumetibuliwa, yule mwanaume lazima atibuke tu. Kwa ili uweze kushinda hiyo vita, lazima uingie rohoni sana. Kama unaandika ujumbe, unaandika vita vya kiroho, vita vya kiroho, andika vita vya kiroho, andika vita vya kiroho. Kwa hiyo tuko kwenye dunia ambayo tumezungukwa na maadui. Kwa swala la vita kwetu ni jambo la kawaida. Dunia kwetu ni uwanja wa vita. Kila unapolala na kuamka asubuhi, ujue kwamba uko kwenye uwanja wa vita. Na kwa sababu kama uko kwenye uwanja wa vita, lazima ujue kanuni za kushinda vita. Lazima uwe mpambanaji. Usipojua kanuni za vita kwenye hii dunia utateseka sana, utaonewa sana, kwa sababu hujui kanuni. Na kanisa la sasa hivi limekuwa lonyolonyo, limekuwa laini laini sana. Linajua kwamba kuokoka ni tambarare, ni mserereko. Unajua kuna nyimbo za ajabu sana, eti kwa Yesu tambarare, tambarare kwa Yesu tambarare, tambarare baba, kwa Yesu hakunaga
Endelea tu kujiachilia kwa Bwana. Wazee wa kanisa, wekeni mikono kwa watu hawa. Wekeni mikono, wekeni mikono juu yao.